Na ndo nakuja huko. Hata unapomuona huyu na ndio dada Maria umenitangulia mbele. Lakini ilikuwa kwanza nataka niseme hichi alichokizungumza Bayan, mzee wa Bayan. Kwa mfano kama huyo Smile leo mnamuona leo, huyu ni mbunge kuteuliwa na Samia. Ni kile kile kikundi chake cha waovu na wachafu na wajinga ambao hata Zanzibar huyu Smile hatumkubali na hatumuhitaji kwa sababu aina ya tabia zake na uchafu wake. Na hata huko Zanzibar mara alikuwepo katika uwaziri fulani hivi, lakini ni kwanza ni mfanya biashara madawa ya kulevya. Cha kwanza, hii nchi juu ni hatari sana sana tena, na ndio mimi ninaposema kila siku tupambane zaidi kuingoa CCM madarakani na tupambane zaidi kudili na hawa watu.
Hatari sana, hatari.
Na mimi muda mwingine husema hapa, jamani Watanganyika, tunahitaji Watanganyika wazalendo kumdhibiti Samia na familia yake na kikundi chake. Mimi nahitaji hivyo leo. Ndio ukaona leo Samia alipomchagua huyu muovu Smai. Na maana ujue ni hatari, sitaki nihame mjadala, lakini iko siku tutanyosha rula. Mimi tushanyosha rula mpaka maisha ya Samia mwenyewe. Kwa kwanza ilikuwa si mwanasiasa huyu.
Itabidi tuta, ndio.
Hizi familia chafu. Samia ni mtoto wa zinaa wa mzee Ali Hussein Mwinyi, aliondoka duniani, kizee kichafu hichi. Leo ni dada wa Ali Hussein Mwinyi. Hawa wamepitishwa katika midundiko ya miziki kama unavyoona leo CCM. Kuna watu wanawapachika baada ya kuwafanyia machafu, kupendana, wanawapa vyeo. Ndio mkaona leo Samia leo ni rais wa nchi hii, hana uwezo kuongoza nchi, hayatambui chochote, hajui chochote, hana elimu yoyote. Sijui nasikika kwanza.
Unasikika, endelea.
Samia haijui Tanganyika, haijui Tanzania. Ndio mkaona leo yupo pale tu na kaekwa madarakani na Watanganyika wenyewe wamemwambia wewe kaa tu hapo, mambo yote tuachie sisi. Ndio ukaona Samia leo hana uwezo wa kuongoza hata choo cha kulipia.
Hujamonea, hujamonea, umesema ukweli.
Umeona? Na kuna baadhi ya watu waelewa wazalendo wa kimoja na ulimwengu alishasema huko nyuma, labda wamesahau tu. Kwa Samia Tanzania haijui, na ni kweli. Na ndio mimi niulize hapa, Samia toka awe rais wa michongo nini kafanya kwenye hili taifa zaidi ya kusimamia mauaji, utekaji, ufiraji, ulawiti, mambo ya ajabu na ya hatari? Hata pale anapokaa na Wazanzibari wenziwe, labda hawa wanasiasa wa Zanzibar ambao mimi leo vijana wa Zanzibar hatuwaungi mkono tena, na akawadanganya pia akawasaliti, ni kwa sababu ni mwanamke, ni kimama kichafu kiovu. Na dada Maria unakitambua vizuri kwenye bunge la katiba na unatambua uwezo wake, ulikaa naye huyu, aliingiza katika staili hiyo na ikawa mtihani mkubwa leo kwenye hili taifa.
Ndio.
Na mimi ndo nikasema tunahitaji Watanganyika wazalendo kumdhibiti hichi kibibi. Kitambueni vizuri, familia yake yote kaingiza kwenye serikali leo, wako Tanganyika wanapora mabilioni ya pesa, na akampa utawala mkubwa na uongozi mkubwa Abduli mwanawe asiyekuwa na elimu na uwezo wowote. Leo kamilikishwa kikundi cha utekaji kinachomilikiwa na usalama wa taifa. Leo nchi hii imeuzwa na Watanganyika wenyewe kwa maslahi binafsi madogo madogo. Nimemwambia mzee wa Bayani, wabunge wote ambao naona kutoka Zanzibar, hata familia zao sisi tumezitenga. Wakishakuwa wabunge Zanzibar huwa hawaji tena na wasubutu, kwa sababu kwanza hawana jimbo la wananchi, kwa sababu ndani uporaji wa uchaguzi. Na huyu leo Shangingi mnamwona nyie, huyu muovu Smai ni muuza madawa ya kulevya. Huyu ni mkateuliwa na Samia kwa sababu anamtambua katika vikundi ambayo anaweza akazungumza mipasho na ujinga. Lakini Watanganyika msikubali hili. Bunge ni la kwenu, mna uwezo mkubwa kumdhibiti huyu na mna uwezo wa kumdhibiti Samia na mkamtoa madarakani. Jeshi kubwa la Watanganyika, asilimia kubwa wenyewe mna uwezo, msimuache Haji Omar Kheri akabaki Ikulu kuua watu. Mtu mmoja huyu alitolewa kutoka Zanzibar na Haji Omar Kheri alikuwa ni muuaji Kwa kipindi kirefu Zanzibar tulimdhibiti kwa kuhangaika naye na wengine tulitaka kumshughulikia.
Sana.
Leo yuko Tanganyika, Samia kampa power, Watanganyika mnamtizama. Mi roho inaniuma sana hapa sana. Zanzibar kwetu huku, hasa Pemba, hata wale polisi wadogo wadogo, kipindi cha mauaji ya maandamano 2001 tarehe 27, mimi ni muhanga wa familia yangu. Wale polisi walioongoza mapolisi wa Tanganyika kuua watu, wallahi mapolisi wale wengi tuliowashughulikia na wengi wakahamishwa. Leo imekuwaje Tanganyika mnaletewa mtu kama Haji Omar Heri kuwaua Watanganyika, mnaletewa KMKM kuwaua Watanganyika, mnakaa nao vituoni, mnakaa nao mahoteli, hamjaanza kuwashughulikia kama sisi tulivyokuwa tunawashughulikia Zanzibar. Hii ni hatari. Hatuhitaji unafiki huu. Tunahitaji Watanganyika wazalendo kweli, na tunahitaji uzalendo huu kweli. CCM kundi hili la magaidi, na tulitangaze zaidi kuwa hawa ni magaidi. Na Samia kwenda Urusi kaenda kuomba risasi huyu. Unajua risasi nyingi walivyotuumiza tarehe 25 Oktoba, risasi nyingi walizitumia. Hawezi kwenda sehemu nyingine kununua risasi zaidi ya Urusi na China. Ndio Samia alichoendea Urusi, wauziwe risasi na baadhi ya bunduki na baadhi ya silaha na kupokea baadhi ya vifurushi vya kupokea sumu kuja kuwaua wapinzani, kama vile leo Russia unavyoitambua huyu Putin alimuua mpinzani wake. Kuna mtu mmoja tu mpinzani wake huona mtaja sana, Alex Navalny, alimpa sumu akaenda akaponea Ujerumani, na huyu Alex Navalny akarudi tena Urusi kupambana na Putin, kama Lissu walipotaka kumuua akaenda kutibiwa akarudi tena Tanzania. Huyu Alex Navalny alivyorudi tena, Putin akampa kesi ya ugaidi, akamtia jela, akaenda akampiga sumu jela na akafa. Kwa mifumo hii ndio Samia aliyoifuata Urusi, kununua risasi na vitu vingine na kuiuza Tanganyika na kuuza rasilimali zenu wa Tanganyika ili apewe silaha aendelee kuwaua wa Tanganyika. Sasa leo nyie msipokuwa wazalendo kumdhibiti mama huyu muovu, msitegemee eti 2030 atakuja kutokea mtu mwingine kukaa madarakani. Hapana, tukimwacha huyu ataendelea kuweka mifumo mibaya na genge lake ambalo limekubali kubeba rasilimali za nchi hii, wabaki hapo walipo, kikundi kidogo cha magaidi. Sasa Dada Maria, mimi nitaka niseme jambo ili tumalize, nimalize mimi mchango wangu. Nadhani leo tumekubaliana rasmi Sabasaba haya maandamano wa Tanzania na Watanganyika. Mimi mara nyingi huwa nasema hizi platform kwanza tuzipende, na ndio sehemu yetu kwa iliyobaki kwa sasa kutoa taarifa muhimu dhidi ya nchi, kuhamasishana kukomboa nchi ni hapa. Hakuna gazeti ndani ya nchi yetu, hakuna redio inayozungumza dhidi ya mapambano na mabadiliko kuja katiba mpya na kuiondoa CCM. Hakuna. Na media zote za mitandaoni za watu ambao wanajulikana hawasubutu kuungana na sisi hapa tukafocus. Sasa tunapopigania mazingira haya na platform hizi, Mtanzania yoyote na Mtanganyika, unapoisikia sauti hii ya Mjahidi na wengine wengi dhidi ya tarehe 7 7 7 kesho kutwa tu maandamano haya, mfikishie mwenzako hii taarifa. Hii siku ni muhimu na ni lazima tutoke kwa ajili ya nchi kuikomboa kwa mara ya pili. Wingi wetu ndo silaha yetu, kama hamujui. Wingi wetu tukisubutu kutoka barabarani, wallahi nakwambieni hakuna bunduki itapigwa. Lakini tunaumizwa kwa sababu tunatoka wachache. Watu wafikishiwe huu ujumbe. Tukiwa wengi hakuna polisi wa kutudhibiti sisi. Uchaguzi wa mwaka jana kuna baadhi ya maaskari mimi nawajua wastaafu walirudishwa kufanya kazi kwa ajili ya uchaguzi na mpaka sasa wanaendelea kufanya kazi. Mimi kuna maaskari kadhaa sitawatajia jina, watanitambua mimi ni nani. Niliwakabili live, nyinyi mmerudishwa kwa ajili ya uchaguzi, mmeua watu na mpaka leo mnaendelea na kazi. Lakini tambueni kizazi kenu tutakifikia na nyinyi tutawafikia. Na huo ndio ukweli, dada Maria. Sasa mimi naomba hii Sabasaba watu tuijadili kwenye vigenge vyote vya bodaboda mitaani, kwenye mapul, tubandike viperushi. Mimi kuanzia kesho kutwa inshallah, sina uwezo, lakini nitarudia ajenda yangu ile, kuandika makaratasi, kubandika vyoo vya misikiti.
Nitatembea misikiti mingi Tanganyika, nitabandika makaratasi chooni, kwa sababu ndo ajenda yangu mimi. Mara nyingi msikitini hufikisha ajenda kwa njia hiyo. Vyoo vya msikitini nitabandika bango Sabasaba tunaandamana kwa ajili ya ukombozi. Samia ni gaidi, pamoja nyinyi mnamuunga mkono mashehe wa kijingajinga BAKWATA. Taarifa itakuwa imefika. Atakayeingia kasirika karatasi akiichana sawa, lakini ujumbe atafika, atamhadisia mwenzake. Wengi tufanye hivyo, na sababu hii nchi ni ngumu na ni hatari. Tuna usaliti wa mashehe wengi, wamekuwa ni machawa wababaishaji, na tuna Watanzania na Watanganyika wengi wanakubali kununuliwa kwa shilingi 10,000, 20,000, kuuza nchi yake. Na nikwambieni tu nyinyi mnaonunuliwa ni wapumbavu sana. CCM ni yule anayefaidika na mabilioni ya pesa ya nchi hii. Wewe wa chini unajifanya CCM unanunuliwa kwa shilingi 10,000 unakuwa mjinga. Kumbuka utakufa wewe kwa njaa au utakufa kwa ujinga wako. Unakiacha kizazi kinakuja kudhalilika na kuteseka kama si leo tunahangaika na CCM kuitoa madarakani. Wanaua, hawana huruma hawa. Nakwambieni hawana huruma hawa. Wakataini. Wakataini mtaani, wakataini popote na ujumbe ufike. Tunahitaji watu watoke kwa wingi tarehe 7 mwezi wa 7. Bado mwezi mmoja, siku kadhaa, na ni siku kadhaa tu. Lazima tuhamasishane na kauli hii ifike, na kama kuna vipeperushi lazima vimwagwe kwenye vituo vya daladala vyote nchi nzima, katika mikoa yote 26 Tanzania. Mimi ninachowaomba nyie ambao mmeandaa vipeperushi, mmekamata sekta muhimu, hakikisheni vipeperushi vya maandamano tarehe hii vimwagwe nchi nzima katika vituo vya daladala, vituo vyote nchi hii vimwage. Hata usiku we chukua bodaboda muhimu tu, na wapo wengi vijana tu ambao wanaweza kufanya kazi hii nchi nzima. Dar es Salaam kuna kipindi, Dada Maria, miaka miwili nyuma, miaka mitatu nyuma, tulikubaliana kufanya harakati kama hii. Mimi binafsi nilichukua karibu wilaya 4 za Dar es Salaam kumwaga vipeperushi na mikoa yote ya Zanzibar na Pemba kufikisha kuvimwaga barabarani. Watu waokote huko stand, umesimama unaokota karatasi. Maandamano Sabasaba, Samia must go. Hii lazima Watanzania tushirikiane na kuwa wamoja. Umoja wetu ndo nguvu yetu, umoja wetu ndo silaha yetu.